Kwa hiyo USM Alger ni mpinzani mgumu sana kwa Yanga. Pengine Yanga aombee sana apite ASEC, kutakuwa kuna uwepesi sana wa Yanga kutoa taji kuliko kukutana na USM Alger, kwa sababu nadhani ni mwalimu. Mwalimu mwanzoni alivyoingia aliposoma Marumo, kwa sababu Marumo ni timu ambayo inakimbia sana, lakini ukitazama jana hawakucheza sana mfumo wa kukimbia. Jana walikuwa na wao wana process, wanapiga sana pasi, wanatoa sana burudani uwanjani. Utaona kuna muda wanapiga vizizu na nini, wanazunguka zunguka sana. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Mwalimu Nabi alikwenda kuwasoma. Utaona jana mtu ambaye alicheza chini ya kiwango alikuwa ni Yannick Bangala. Alikuwa kwa sababu sasa hivi Bangala hana uwezo mkubwa sana wa kukimbia akiwa kwenye eneo lake la kiungo. Lakini mwalimu alivyokuja kufanya substitution alipomuingiza Mudathir Yahya, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia na mpira, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, mechi ikabadilika. Tazama pia na sababu ambao walifanywa huku upande wa Kibwana Shomari, baada ya kuona kwamba hii timu leo hawakimbii sana, wanapiga pasi, akaingia Joyce Lomalisa, hatari sana kwenye upande wa kushambulia. Kwa timu ikazidi kupata nguvu. Akaingia Bernard Morrison, Super Ben, umeona mchango wake, mtu ambaye kama utarejea huko nyuma nilishauri aanze, na angeanza pengine matokeo angekuwa bora kuliko haya. Na umeona alipoingia namna gani back line ya wale Marumo Gallants ilivyokuwa inapata shida. Marumo Gallants ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini na wao hawakatazi kuwafunga. Mpaka leo hii Marumo Gallants wameshinda magoli 14, wamefungwa magoli 13. Sijui umenipata. Kwa hiyo utaona ni timu ya aina gani. Kwa hiyo hata Yanga wanapoenda kucheza mechi ya marudiano away, mimi nina imani Yanga wana nafasi kubwa sana ya kufuzu, kwa sababu Yanga watafungwa, lakini pia Yanga pia watapata goli, kwa sababu Marumo wanashambulia lakini ni wazito kuja kukaba. Ndio maana hata jana ukiona pale kwenye ile mechi unaona wanaenda wengi, alafu baada ya hapo wengi wanashindwa kurudi kwenye eneo la kuzuia. Kwa hiyo
Stephane Aziz Ki, moja ya wachezaji ambao sajili yake ilikuwa ilizua gumzo usiku wa manane, watu walikesha. Muda mwingi sana watu wamekuwa wanamlalamikia, mbona delivery huwa atoe kile kitu ambacho watu walitarajia. Mpaka kwenye mechi ya jana design kama walikuwa watu hawamuelewielewi. Kitu gani wewe unahisi Nabi alikiona mpaka kuweza kumfanyia sababu?
Kwanza Tanzania kuna wachezaji watatu bora. Wa kwanza ni Clatous Chama, wa pili ni James Akamiko, wa tatu ni Stephane Aziz Ki. Hao ndo wachezaji bora wa Tanzania. Sawa sawa. Stephane Aziz Ki ndio mchezaji aliyefunga kwenye dabi, ndio mchezaji aliyoipeleka Yanga hatua ya makundi, na ndiye mchezaji aliyefunga goli kwenye nusu fainali ambayo anaweza akawa na nafasi ya kuipeleka timu kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki, kama msimu huu utakuwa ni msimu mbaya kwake, basi msimu bora sijui utakuwaje, kwa sababu tayari ana magoli 10 plus. Mchezaji huyo ni mbaya? Ana magoli mengi kwenye CAF Champions, kwenye CAF Confederation Cup, ana magoli mengi kwenye ligi, ni magoli 9. Huyu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Isipokuwa tu kuna wakati Stephane Aziz Ki anatamani kufanya mambo mengi sana uwanjani. Na changamoto ya mpira wetu huu sisi, makocha wengi sasa hivi wanapenda sana mtu ambaye atembei na mpira, ila anao uwezo wa kuutembeza mpira. Ukimwangalia, ukimpa nafasi Mudathir Yahya Abbas, Abubakar Salum Sure Boy, hana muda mwingi wa kutaka kutembea na mpira, lakini yeye muda mwingi anapenda mpira utembee kwenye nafasi. Aziz Ki anapenda kutembea na mpira kuelekea kwenye eneo la mpinzani, lakini wachezaji wengine wanao uwezo wa kuutembeza mpira kuelekea hatua ya mpinzani, kwa sababu kwenye mpira unafundishwa pasi ni chenga, kwa sababu ukipiga pasi maana yake tayari mpira umewapita zaidi ya wachezaji watatu, tayari umewapiga chenga. Lakini Aziz Ki anaamini kwamba chenga ni kutembea, hicho kitu bado kina muathiri. Namba moja. Namba mbili, Aziz Ki hana uwezo wa kutafuta mpira anapokuwa ameupoteza, pengine ndio changamoto. Lakini pia uwanjani sio wachezaji wote wanakaba sawa sawa. Clatous Chama hakabi, Lionel Messi hakabi, Aziz Ki hakabi, lakini ni top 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 player katika ligi yetu.
Kwa magoli mawili ambayo umeyashuhudia jana, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki na goli la pili la Bernard Morrison, kwako lipi goli bora na kwa nini?
Yes, katika magoli bora ukiangalia magoli yale mawili, goli la Bernard Morrison ni goli bora kwa sababu kwanza naweza kusema ni goli ambalo movement yake ilikuwa ni tamu, lakini hata ukitazama namna ambavyo Bernard Morrison alivyokuwa anakwenda na mpira akaenda akaanguka chini, Lakini bado Bernard Morrison ambaye tunategemea katika hatua ya kudondoka chini atalala ili aombe penalty, Super Ben ananyanyuka. Sawa sawa, anakwenda anaurudia tena mpira, anapiga mpira unaingia kwenye goli. Kwa hiyo utaona ni aina gani goli lina radha, na kuna uwezekano ikawa ndo goli liloshangiliwa kwa nguvu sana kuliko hata goli la kwanza. Kwa sababu goli la kwanza okay, ni goli zuri, lakini anasifiwa sana Tuisila Kisinda kwa sababu amepiga pass fantastic. Ametembea na mpira kidogo, amepiga vipas, Stephane Aziz Ki anachagua engo, goli zuri. Lakini Super Ben ni goli bora kuliko goli alofunga Aziz Ki.
Tunakwenda South Africa kumaliza mechi, yapi ambayo Nabi anatakiwa yafanye Swazi kuweza kupata matokeo mazuri kuendelea kwenye fainali?
Yes, kwanza Nabi anapaswa kuendelea kuwaheshimu sana wapinzani. Marumo Gallants ni timu hatari sana. Anapokutana na mpinzani yoyote ni timu hatari sana, kwa sababu Marumo Gallants anapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani katika michuano hii hajafungwa hata mechi moja. Sawa sawa. Katika michuano hii Marumo Gallants hajafungwa hata mechi hii moja. Marumo Gallants katika mechi zake alizocheza mechi 13 mpaka ya jana, ile ni mechi ya 4 anafungwa. Lakini mechi 8 ameshinda. Mechi 4 amefungwa. Sawa, mechi moja ametoa sare. Uwanja wake wa nyumbani hajafungwa hata mechi hii, ameshinda mechi zote. Amekufa Pyramids, amekufa USM Alger, amekufa Al Akhdar, amekufa El Gico Plus ambaye ndo alianza naye, amekufa Ahli Tripoli. Hakuna aliyechomoka salama katika uwanja wa Marumo Gallants. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kucheza mechi ngumu nyingine ambayo wanahitaji kwenda kupambana sana, kwa sababu Marumo uwezo wa kupata goli mbili wanao. Hata jana kama utatazama vizuri walikuwa na uwezo wa kufunga magoli mawili, lakini pengine ni makosa au kutokuwa makini kwa forward wao yule nambari 9 Ranga Chivaviro ndio kumewanyima Marumo Gallants kupata matokeo ya ushindi au hata kupata bao. Kwa hiyo Marumo wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kufunga. Ila je, Yanga nao wataenda kufunga au wataenda kuzuia? Mwalimu Nabi anapaswa kwenda kuprocess mpira, kucheza mpira wa pasi kulikoni kwenda kuzuia. Ukikaa nyuma Marumo wanakufunga. Wanakufunga. Tena hata kufunga goli moja, watakufunga goli zaidi ya tatu. Kwa hiyo Yanga lazima waende kwa tahadhari, ijapokuwa wana nafasi kubwa sana Yanga ya kusonga mbele ukilinganisha na Marumo baada ya matokeo ya mchezo wa awali wa hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu tayari Nabi ameshawasoma ile ni timu ya aina gani, kitu ambacho kilimpa ugumu jana katika first half, lakini second half wao unamuona kwamba huyu ni mtu mmoja ambaye amekwenda kuwasoma na kuwafahamu hawa. Kipindi cha pili baada ya sabu amekwenda kuwaadhibu.
Kama Yanga atafanikiwa kushinda mchezo wa South Africa, kwa maana kwamba anaingia fainali, huenda akakutana na ASEC Mimosas na USM Alger. Yupi ambaye unahisi kwa kweli atakuwa ni mpinzani mkubwa kwa Yanga?
USM Alger atakuwa mpinzani mgumu kwa Yanga kulikoni ASEC Mimosas. Kwa sababu ASEC Mimosas yes ni timu nzuri, lakini ASEC Mimosas ni kituo cha soka. Watu wanaocheza mpira kwenye hivi vituo mara nyingi ni watu wa kucheza mpira wa kumiliki sana, kwa sababu wenyewe wanasema wanacheza mpira wa kitabu. Kwa ni pasi nyingi, mpira mwingi sana, lakini kuna wakati ule uwezo wa kufunga unakuwa ni tofauti na hivi vilabu vingine ambavyo vinakuwa sio vituo. Kwa hiyo USM Alger ni mpinzani mgumu sana kwa Yanga. Pengine Yanga aombee sana apite ASEC, kutakuwa kuna uwepesi sana wa Yanga kutoa taji kuliko kukutana na USM Alger, kwa sababu kwanza fainali na Mwarabu ni ngumu sana. Fainali na Mwarabu inakuwa ngumu kwa sababu wenzetu wana uzoefu na hivi vitu, lakini pia wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mechi away na home. Yaani away hakuruhusu mfunge goli zaidi ya mbili, alafu kwake anao uwezo wa kufunga goli zaidi ya mbili. Kwa hiyo Yanga ni afadhali akutane na ASEC Mimosas kuliko ni akutane na USM Alger.
Nani kwa man of the match kwa siku ya jana?
Wangu man of the match ni goalkeeper Diarra. Yes, amekuwa kiongozi uwanjani, amecheza vizuri sana, ameokoa nafasi nyingi sana za magoli. Kwangu ni man of the match, nasema ni best, best, best. Amecheza kama goalkeeper, amecheza kama kiongozi. Kwa hiyo kwangu mimi ni man of the match. Ijapokuwa kazi kubwa sana imefanywa na Ibrahim Bacca, lakini bado nampa man of the match goalkeeper Diarra. Ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi ya jana.
Hongera kwake.
Yes, ni uchambuzi kuhusiana na mchezo uliochezwa jana, nusu fainali ya kwanza ambao umechezwa majira saa 10 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Marumo Gallants, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa. Mchezo wa kwanza Yanga umeshinda, lakini mchezo wa pili Yanga unakwenda ugenini. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Tuendelee kusalia, lakini nikukumbushe kwamba ni mchambuzi ambaye tumeongea mengi kuhusiana na masuala mazima ya mpira. Kama kuna kitu ambacho amekiongea kimekukosha, hebu tuambie kwenye comment hapo, hiki ameongea ni sahihi na kimekukosha, ila kama amekukwaza tumsamehe, yeye ni binadamu, ila ameongea kile kitu ambacho anahisi kwa upande wake ni sahihi. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.